Maridadi zaidi nikiwa ni DJ Hero mwenyewe kwenye mitambo hapa toka pande za Boma, nikiwa na kuandalia bonge la season mpya kabisa ili hapa.
愚かな女。
Anasema binadamu wapuuze. Naona hatimaye tunaona mng'ata binti huyu, anaonekana mtu huyu mwenye asili ya vampire anaweza kumng'ata binti huyu. Hatimaye tunaona anasema kwamba unajua binadamu wanaendeshwa na hisia mbalimbali kutokana na wao wanavyoishi, lakini binadamu ni wajinga kutokana hawajui wanaishi kwa sababu gani.
罪な感情に支配され、己の愚かさを知らないたちの人間は我々
Kwetu sisi binadamu ni chakula, na sehemu yetu dunia ni sehemu yetu ya mawindo. Maana yake alikuwa anamaanisha kwamba vampire duniani ni sehemu ya mawindo yao. Ni mwanzo mwanzo wa moto mpya kabisa, na tunaona kwamba pale mwezi ulikuwa ni full moon, maana yake huyu si mwingine ni vampire. Ebana, usikose bonge la filamu ili hapa inayoanza kabisa mwanzo mwanzo. Kuna kijana mmoja tunaona anaweza kuingia kwenye shule hapa akiwa amevalia mavazi meusi, alafu anaingia kwenye darasa ambacho ni kidato cha pili, ambapo madarasani humo kuna watu wengi wakiwa wanafunzi wakiwa kwenye mishe tofauti tofauti. Alipokuwa akiangalia, tunaona kuna binti mmoja aliweza kumuona ambaye anaonekana binti huyu alipatwa na hisia baada ya kugeuka, na alimuona kijana mmoja handsome sana ambaye ameweza kutulia hapa. Lakini kijana mmoja akawa ameweza kumpiga picha yule kijana. Unaona eh? Kuwa makini hapo. Ghafla mwalimu alikuja akamwambia, haya wote mkae kimya, sasa ni wakati wa darasani. Binti kugeuka kuweza kumuona yule mtu, akaambia mbona umesahau kazi yako, wasalimie. Basi darasa likasimama kutoa salamu kwa mwalimu.
先生、今そこに。
Akasema mwalimu, niliona kuna kijana mmoja ambaye hajulikani alikuwa pale. Jamaa akasema anaota nini? Kwa mwalimu akabidi atoke mbio kwenda kuangalia. Na kweli akupita pale hakuweza kuona chochote.
の人じゃなくて、なんかこう綺麗な感じの。
Akaambia hakuna mtu hapa. Akasema alikuwa pale lakini nilimuona. Kaambia acha kuota mchana wewe.
確かに。
Akasema kweli alikuwa pale. Jamaa akasema nini nimpiga picha. Akasema mfu simu haziruhusiwi hapo, umetoa wapi?
現象だ。
Hebu tuone hiyo picha. Jamaa kuangalia, jamaa mwenyewe haonekana aliyepigwa picha. Akasema ah, huyo ni mimi bwana. Lakini Aminu Samia alimpiga picha kabisa yule bwana, lakini yule bwana sio mtu wa kawaida. Yule kijana alionekana. Kijana mwenyewe huyu huko ameshasepa, yuko mtaani saizi. Ambaye kijana huyo anaonekana kama amevaa koti jeusi anatembea ndani ya mtaa. Hatujui kijana huyu ni nani na amekuja huko sababu gani na anafanya nini. Ghafla alimulikwa na mwanga mmoja wa gari. Yeye alijisikia vibaya sana. Huenda na kijana huyu naye ana asili ya vampire. Unaona? Ana asili ya vampire ndani yake. Huenda inatakuwa hivyo. Tusonge mbele na season mpya kabisa ile hapa. Leo letu na DJ Hero, filamu ya season moja kali la Kijapani. Unaona? Ambaye inaitwa kwa na DJ Hero. Mbwa alipomwona huyu bwana akaanza kubweka. Unaona eh? Mchekie hapo kwa makini mkubwa. Alipobweka huyu mama akamwambia samahani sana, naomba samahani kwa sababu mbwa wangu hakujua. Alisema tu I'm sorry. Unajua nini maana yake? Ghafla si mvua ikawa mgurumo zikaanza kutokea, kumaanisha kwamba mvua inataka kuanza kunyesha. Wewe e bana, kwamba usikose bonge la season ile hapa, na leo tuko kuna DJ Hero toka pande za Boma Ng'ombe Dorcas. Ni mimi DJ Hero mpya kabisa 0742140135.
転校生？
急だけど。
Hatimaye binti alikuja kupewa taarifa kwamba kuna kijana mpya ambaye ameweza kuhamia kwenye ile eneo.
そうなんだ。なら、すぐ。
Kijana huyu ni nani? Akaambiwa kuna kijana mgeni ambaye ameweza kuingia hapa. Binti alichukua ile barua kwenda kuifungua, ghafla ukapiga mwanga mmoja mkubwa sana kama radi. Binti akaikuta amemrukia yule kijana. Sasa samahani jamani, sikujua.
ああ。
Jamani ko samahani. Oh.
今日。
Jamaa alijisikia hisia mbaya sana sababu wewe ni mwanaume na mwanamke alimwegemea.
大丈夫です。
Haya, kaambia na mwamvuli wangu unaweza kwenda nyumbani.
ありますか？
Kwa heri. Lakini jamaa alijisikia vibaya, tayari binti alishaleta mambo mengine hapa. Hatimaye aliweza kuchukua akatoka. Mvua ilianza kunyesha, lakini huyu kijana anaonekana ajali cha mvua wala nini. Yeye ameweza kuketi tu nje kabisa, hajajifunika na mwamvuli. Binti anatoka kazini, anataka kuondoka zake kwenda nyumbani. Lakini kijana akiwa amekaa pale, kuna mtu alimpitia na basikeli, pumbavu, acha kuotaota mchana. Kijana akaja anamwambia nini? Anasema tu I'm sorry. Sasa alimcheki namna iko hali macho. Si kijana alianguka pale pale chini. Mambo hayo. Unaona? Uko sawa? Afu jamaa akatambaa. Unaona? Baba, mzee. Hatimaye binti alikuja hapa.
Alipokuwa anatoka nyumbani, bahati mbaya alikuta kuna mwanafunzi mmoja amekaa kwenye ile daraja. Huyu kijana, binti alijua kijana anataka kujiua. Tafadhali usifanye hivyo, kuwa mpole. Naomba jamani, jamani, usijiue tafadhali.
まず
Mimi nakuja kukusaidia. Njoo tuongee kidogo. Sasa binti akaangalia akamwona ameweza kuumia kwenye mkono.
してる。
Kama mbona umeumia?
何か降りて。
Umeumia? Kama shuka mara moja.
早く病院。
Hapa tuna hospitali. Lakini binti alipomwangalia sura ya bwana huyo, alijikuta anaachia mwamvuli pale pale. Hatujui ni kwa nini. Aonekana sura anaifahamu. Binti alimuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani?
誰？
Kaambia, na wewe nani?
あ、私は夏。
Akasema mimi ni Natsukawa Makoto. No? Mambo hayo. Lakini kijana aliondoka, alikataa kumwambia ni nani, hatimaye aliweza kuondoka hataki shobo. Binti aliingiwa na mashaka, inaonekana mtu huyu anaweza kumfahamu. Unaona? Tutakuja kusonga mbele na botu hapa, tutajua nini kinaendelea. Kuna bwana mmoja aliyokota ile mwamvuli, hatimaye akamwangalia na binti aligundua jambo. Unaona? Binti alipata mateso makali sana baada ya kuweza kugundua aliyemuona ni anamfananisha na mtu aliyekuwa muhimu sana zamani kwake. Hivyo alikumbuka kuna ile bahasha alipewa shuleni ya mwanafunzi mgeni aliweza kuhamia. Binti ilibidi aifungue usiku aweze kuiangalia mwanafunzi huyo ni nani. Alipoangalia jina hakutambua, lakini alipoangalia ile picha aligundua ni kijana ambaye alimuona muda mchache ulioweza kupita. Na yeye kumbe kijana ndio amehamia, anaitwa Kuromiya Ruka. No? Se. Haya bana. Naona hiyo bonge la season kabisa la Kijapani ili hapa inaletwa kwako na DJ Hero toka pande za Boma Bablai. Usikose moto hapa, ni mtangulizi wa sinema nzuri kabisa. Anajulikana kama vile bonge la picha ile hapa inajulikana kama Vampire Boy. Vampire Boy. Unaona hiyo? Wale wapenda love story baba, hii hapa ni kali.
にはトヨタとご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Sikudanganya. Asubuhi iliweza kufuata, kuna bwana mmoja anaweza kukimbia kweli. Leo binti alikuwa na budi kuja kumtambulisha huyu kijana kuwa mwanafunzi mgeni hapo shuleni.
だって私の、ああ、いやいや、なんでもない。
Kaambia, jana nilishangazwa sana, lakini usichukulie vibaya sababu nilikuona kwenye mvua.
の中怪我してたよね。
Kaambia ulikuwa umeumia mtuone. Lakini kuangalia binti aligundua huyu jamaa hamna hata kovu mzee. Kitu limshangaza huyu bibi.
どうして？
Si ulikuwa umeumia? Ah, niachie huko.
ごめんごめん。
Kaambia samahani, samahani nimekosea, naomba nisamehe. Hataki shobo.
静かに席に。
Haya, kila mtu akae kimya leo.
みんなもう
Sema kila mtu aweze kusikia hili.
新しい。
Leo tuna madarasa mpya ameweza kuja angalia na sisi. Kuromiya njoo waone wenzao. Jamaa kosi akaingia mzee. Watu wote washangaa. Mimi tu silimuona. Bonge la handsome weza mimi. Jamani ni mzuri huyu.
外人？
Anaitwa Ruka. Afu anaonekana wa nje ya nchi huyu. Jamani bora naishi huyu.
自己紹介して。
Kaambiwa jitambulishe peke yako. Kimya. Kila mtu anasubiria. Oho. Kaambia ngoja tuone.
はルーマ
Anaitwa Kuromiya, alikuwa anaishi Romania, sasa yuko na sisi hapa leo kuungana na sisi darasani.
初めてな
Lakini mara yake ya kwanza kuishi upande wa Japan ni mara yake wa kwanza.
どみ ん
Kwako hoyo vipi?
黒宮君のせ
Akaambia nenda kakae Kuromiya. Basi. Mchelewaji si ndio huyo kama kawaida yake kafika pale.
半田君。
Kaambia Handakang.
俺の黒宮君。
Akamwambia siti yangu madamu hii. Kaambia ulikuwa umechelewa. Kaambia Kuromiya njoo siti yako iko huko. Sasa sitaenda kumkalisha huyu bwana, ninajua kali na huyu jamaa hapendi jua. Unaona?
まあプラネはず
Huyu kijana sio kawaida. Unaona? Baada ya kumkalisha pale alipata mateso makali. Hivyo aliamua kuchukua mwamvuli akajiwekea. Oya, oneni mwamvuli. Ona, ona. Alikuwa anaunguzwa na jua ise. Na leo huyu kijana ana asili ya uvampire.
UV 日光に弱い
Unaona? Hatujajua ikoje. Kwa kule kule kwao hamna jua, tumuondoe pale. Asini kweli alikuwa anaungua kweli yani. Basi wakawa wameweza kumhamisha pale na vipindi vikaendelea, na huku kwenye kivuli ndipo alipoweza kukaa kijana huyu hapa, na akaendelea kuwa katika hali nzuri.
熱心支えられ4年生行われた。何見
Wewe tulia, angalia huku na mwangalia yule kijana wa nini. Oho.
Kaa kimya. Sasa wakaanza kupiga piga makelele. Kuna binti mmoja yuko hapa, huyu bwana anaanza kumwangalia shingo yake. Unaona? Anamwangalia kwa makini. Kwa makini. Sasa wacha muda wa mapumziko mzee, wasichana darasa lingine wagundue kuna mgeni amekuja darasani mzee. Wamekujaje kumsumbua? Bonge la Samu amekuja jamani. Naomba jina lako tu jamani. Njoo nikusaidie kuonyesha chakula kizuri. Tena kupeleke dukani. Wasichana wanamsumbua. Unaona? Wengi. Afu acha wasikie mzee. Ni wanakuja wengi. Wala mtu anataka wewe rafiki naye, mwingine anataka hata ongee naye kidogo. Unaona? Bonge la Samu amekuja mzee. Wasichana wacha wamuone. Oho. Wewe, huyu ni wangu, lazima nipite hapa, lazima nipokee huyo. Mbele na nyuma jamaa amewekwa kati. Njia iliyoko ni chooni. Akachoma chooni chap. Oho. Na wanamsubiri mzee.
いいなあ、ここ。
Jamaa akaambia ni vizuri kuwa shule kubwa. Na alisema maneno.
言ってんだよ。
Jamaa huyu hapa.
ここで。
Kaambiwa mchague mmoja hapo.
しけた面しちゃってさ。
Acha kujiona kwamba uko chini sana. Faka mcheki mdomoni. Kaambia meno yako vampire bado hajatokea.
見つかりゃすぐ。
Kama mtafute mwanamke atakaye kufurahisha wewe, ambaye huyo utainyonya damu yake ambayo itakufanya wewe kuwa vyema miaka yote.
ああ。そいつの生き血を。ああ、
Kusema najua. Kaambia sasa usijaribu na wewe.
お前がその
Kamata mmoja anayekufaa kunywa damu yake.
からに、うん？
Ulimwengu ni watu wa mawindo huu.
顔
Chagua mwanamke mmoja atakaye kufurahisha wewe.
足を与え、
Umesahau kwamba duniani sehemu yetu ya mawindo.
運命の。
Mtafute mwanamke atakaye kuenda wewe, ambaye atakusalikia wewe meno yako vampire kutoka. Lakini ghafla kuna bwana mmoja alikuwa chooni lakini hakusikia kwa sababu alikuwa amevaa earphone.
ああ、女子どもがうるさくて。
Kama mwanangu makelele hao wasichana wako anifanya mpaka nimeshindwa kunya ese.
ったらどうなん
Kaambia ongea basi hata kidogo wewe. Hawezi kuongea.
すい。
Jamaa akasema tu I'm sorry. Unaona? Akasema nataka huyo huyo. Ah, kumbe sio yeye. Kaambia toa makelele yenu hapa kuna leki mapiga piga kelele zitashindwa kufuata kujisaidia kwa chooni. Jingani. Haya. Tuchomoke upande huu upande huu hapa ambao ni upande wa ofisini. Unaona? Ambako binti alikuwa akijaza ile fomu ya yule bwana. Kila saa akijaza fomu hii anapata hisia fulani inayomtesa mwili wake, anashindwa hadi kufanya kazi. Alimkumbuka yule kijana ambaye ni Kuromiya Ruka. Unaona? Kabidi aje kumwangalia kule kijana huko. Kuta wasichana wamejaa hapa.
ってんのでしょ。
Mnafanya nini hapa nyie? Mnachelewa darasani. Kaambia shh, kimya. Nini? Ah, kumbe wasichana wamemwona jamaa mzee huko anapiga kinanda. Piano moja kubwa kabisa ile pale. Mziki mtamu sana huu hapa. Binti anapokwenda kusikiliza mziki huu unamfanya anajikuta kwamba anamkumbuka mpenzi wake wa kwanza.
匂うじやら。
Unaona?
ちょっとさ、
Kamba usiniambie shule imechangamka leo sababu ya huyu mgeni.
ときめきがあるっていいものだよね。
Kaambia mimi nashindwa kumuelewa hii shule leo imekuwaje kwa sababu ya huyu mgeni.
あれ？フォローなし？
Sema hauna kingine cha kusema. Kusema lakini huyu
そっくりなの。っ
anaonekana kabisa ni yule mpenzi wangu wa kwanza, yuko hivyo hivyo.
やるか。
Kaambia Kuromiya Ruka. Kaambia ni identical, yani anafanana kabisa na yule mpenzi wangu wa kwanza.
失言だな。
てんのかな、私。
Kaambia sio kuongelea kumhusu sana.
ことなのに。
Alikuwa na miaka hiyo kama alionaye yeye mpaka sasa hivi. Sijaelewa kwa nini.
人のそれ。
Kaambia ujue duniani hapa watu wako wawili wawili, kuna mtu mwingine anafanana na wewe kabisa hivyo hivyo jinsi huko. Binti upande mje akamwona mshikaji na mwamvuli wake kama kawaida, anaweza kusepa zake, wana noma.
はい。
Haya, akawa ameitwa.
どうかな。
Nachotaka nikwambie leo mimi na wewe naona hatuwezi kukutana na mama leo, tuweze kupata dina kwa pamoja.
の晩飯だよ。
はい。
Kaambia hamna shida, nitafanikisha kuja. Hatimaye muda ukaisha na siku ikawa imeweza kuisha. Sasa wasichana leo hawataki kutulia kabisa, hadi muda wa kutoka wanamfuatilia huyu bwana anaishi wapi. Unaona, anamfuatilia huyu kijana anaishi wapi. Kuromiya anaenda tu ana shida swala lile, afu hata anaga maneno mengi na mtu ongei. Wasichana wanataka kujua huyu bwana anaishi wapi. Kwa hiyo wanakuja wengi mzee, wanamfuata mpaka ajue jamaa anakaa wapi. Ndipo huyu bwana mmoja dogo mmoja akatoka.
帰れるかね。
Kaambia karibu home, karibu nyumbani bwana Kuromiya. Kama ingiza.
Ah, anaishi hapa eh? Wakawa mmeona. Sasa akaingia hapa, kuna bonge la restaurant hapa ndo anaishi huyu kijana upande wa ndani huko. Sasa akiona vyakula huku mzee vinamcheza anapata shida kweli yani. Kutegemea kwamba yeye ni ana njaa. Unaona? Eh? Yeye ameshakuwa ni vampire kumbuka. Ni vampire kijana ambaye bado ni mdogo. Yaani hajakomaa kuwa vampire. Kwa hiyo anatakiwa hatafute mwanamke anywe damu. Yeye alagi chakula hichi hapa. Kwa hiyo vinamsumbua bidi akimbie ndani aweze kuingia.
増えちゃう。
Anasema ni nani asiye? Sema huyo ni mjukuu wangu.
みたい。
Do anasema ni kakaangu huyo kudadadeki, sitaki mtu amzingue. Nitakuua.
なお前、敦子、お前化粧濃いよ。
Unaona? Akasema mtengenezee chochote kijana huyu. Ah, jamaa kwa kafika ndani huku ni amechoka afu ni ana njaa. Unaona? Anasema mimi nitakuwa kufanya nini papa?
牙まだ生えないの。
Kaambiwa meno yako yatatoka baada utakapokutana na mwanamke yule ambaye anaendana na wewe.
ちょうだい。
Ndipo meno yako yatakutoka, ambapo wewe itakufanya sasa ujulikane kama kukamilika kuwa vampire. Badala ya meno yako yale kutoka. Meno yako yakitoka tu, maana yake sasa wewe ni vampire. Kwa hiyo ana kazi kubwa kumtafuta mwanamke ambaye atampenda, na akishampenda lazima aweze kunywa damu yake. Unaona? Huyu bwana kama amekaa hapa usiku ni ana njaa, mwezi ukikaribika full moon, maana yake meno ya huyu bwana atachomoza, na akichomoza lazima anywe damu ya mwanamke atakayekuwa amempenda. Unaona? Hebu pia kana saisha mitihani ya kati usiku, kazi za wanafunzi, lakini ghafla anajikuta kalamu inakuwa nzito na anashindwa kuandika kusaisha ile mitihani. Pindi alipokuwa akikumbuka ile piano alikuwa anapiga ile dogo inafanana kabisa sawa na ile alikuwa anapiga mpenzi wake. Bado mawazo yanamfikiria sana huyu kijana, mbona anafanana na yeye, na kama ni yeye mbona amkumbuki? Hilo swali anajiuliza kila siku moyoni mwake. Hatimaye akaona asiandikie mate wakati wino upo. Aliamua kwenda kuchukua kiboksi kimoja ambacho huwa anakitumia kuhifadhi kumbukumbu. Ndipo sasa anaamua kuitafuta picha moja ambayo imetengwa kabisa na picha zingine. Hii hapa ambayo alikuwa amepiga na mpenzi wake wa kwanza. Unaona? Anataka kufananisha, je, sura ya mtoto huyu ni ile au sio ile? Unaona? Alipotoa ile picha tunaona muona yeye, lakini ile sura ya yule bwana mdogo inamfanya basi anajitangaza kabisa, mbona kama ni yeye. Unaona? Basi akawa ameweza kukucha asubuhi, alamu inapiga, jamaa kaona kudadadeki kaka kutulia wewe. Ala. Hasa kuwa asubuhi anamgana mapepe huku mzee jamaa kuamshe.
おはよう、
Amuka amuka, sasa kafungua pazia se. Oh, atakage jua huyu bwana, jua la muunguza, yeye ni vampire. Umeona? Kajificha hapo. Wakishafungua madirisha wakisha kuamsha wanaondoka. Maana yake wanataka tu waamke. Hiyo ni desturi iliyoko nje upande wa Japani. Kila siku asubuhi watu wanafanya kazi mazoezi kila siku. Wanafanya mazoezi asubuhi ya viungo na redio inaongoza kama kawaida, taifa lazima lifanye mazoezi. Umeona? Hiyo ni amri kwa watu wanafanya mazoezi nje asubuhi.
やろ。
Kaambia njoo ungana na sisi wewe.
かに
Kaambia Rukakan, njoo bana.
よ。
Kaambia mwache huyo wewe. Hapana, njoo tufanye mazoezi wote bana.
ラジオ
Akasema hii ndio maana Japani tunajivunia.
日本
Tunapiga panga karate vibaya sababu tunapiga mazoezi asubuhi. Wewe kijana wewe, njoo tupige zoezi. Wewe. Mzee alikuwa anaongea. Basi baada ya mazoezi ni breakfast. Kwa anapikiwa mayai, ndio anakulaga mayai mabichi hao.
学校。
一日行ってないんだから。
Jamaa yako sasa chakula kikagua kikagua kiendi kabisa.
なんだよ。
Hajai kula.
学
Kwa haezi kula maana yeye hataki kula, yeye atakuwa kunywa damu.
あれだよ、つまりエリートだよ。ね。
ねえねえ、クラスに可愛い女の子いる？
お前な。
Jamaa yako akaanza kutupa tupa chakula.
やらしくない。
Sasa mbona anatupa tupa chakula huyu?
昔からね、美人。
Jamaa alishindwa.
もう終わり？
Kusema maliza.
あ
Sema hata sema nashukuruni kwa chakula jamani.
ごちそうさま。
あ、僕も。
Oh.
ごちそうさま。
Jamaa akaamua na mimi namfuata, iseme nimeshiba mama.
行ってきます。
Kama basi kuwa makini uweze hakisha uko makini.
来ないのかな？
Lakini jamaa mbona jala huyu?
そうよね。
Kama huenda hajazoea chakula cha hapa kwetu atazoea taratibu huyo.
はい。
うん。
Haya. Basi barabarani kijana amejivunia sana kupata kaka huyu.
いいこ
Jamaa akiona tu msichana mzee anamfuata. Kamba tulie bana, rukakaa nitafutie kwako mzuri, huyo mama wa watu.
いいよ。あと、カブトムシに行くのと水族館に花火大会。
Umesikia? Kama kuna vitu vingi vya kufanya hapa chia Japani, Ghafla binti anasoma shule ile anasoma huyu bwana.
になってます。
Katokea.
いえ。
Kaambia naomba msaidie kakaangu kwenda naye. Jamaa ajigusa meno yangu atatoka kwa huyu binti ni. Kaambia wewe brother. Shindwa mwenyewe mtoto mkali huyo. Haya. Haya kaka, kwa heri, tunaona baadaye. Kamwacha pale wawili. Unaona? Binti alimwangalia, anampenda sana huyu kijana.
行こう。
Lakini huyu kijana ajue. Kaambia tu twende. Basi binti akawa anatembea mwendo mtaratibu ili huyu bwana aweze kuja. Lakini jamaa anapokuja anaangalia shingo huyu bibie vipi?
君は部活どうする？
Sasa kumbuka leo amekuja kwa mpango kutafuta mtu anayeendana naye yeye.
ならうちは部がさ。
Umeona? Meno yake atatoka au vampire kwa huyo binti au vipi? Kama sio basi sio yeye.
もしよかったら一度。
Lakini ghafla wanaenda mabango yakaanza kuanguka. Umeona? Hilo kitu akalizuia mzee. Ana nguvu huyu jamaa. Mabinti wote ilibidi waje kushughulia. Sasa pale pale jamaa kuna ndo chance ya kupata meno yangu atatoka yatoki. Alipoweka akaona meno hayatoki kabisa. Amsogelea binti lakini mwanamke huyu haendani na yeye.
2年3組の転入。
Umeona? Basi taarifa ikatolewa kutoka kwenye studio ya shule.
怪我のため保健室に運ばれました。
Sema Kuromiya ameumia na yuko kwenye chumba cha msaada. Binti alishtuka, ui, akashtuka mwenyewe ikabidi amfuate kwenda kuangalia.
黒宮運ばれました。
Na Kuromiya ameumia mzee. Taarifa imetolewa. Kwa hiyo bibi ilibidi atoke mbio aje kumwangalia huyu jamaa.
痛い？
Kaambia inauma.
全然。
Jamaa akasema hata kidogo. Yaani asikii maumivu kabisa.
全然。
Kaambia lakini sema nimepoteza hisia zangu sasa.
その気がなく。
その気って？
Kama hisia gani? Bibi ilibidi amuulize binti huyu.
女じゃない。
Kaambia wewe sio mwanamke unaendana na mimi. Umeona? Sasa binti ashindwa kumuelewa mtu anamaanisha nini. Ghafla akaja mwanamke mwingine, jamaa kaona huyu huyu nitamtumia. Akamleta huku mzee, akamkalisha kwenye kitanda hapo. Hapo kafunga ile eneo. Binti akaona Mungu wangu huyu jamaa anamaliza watu huko. Bibi atoke mbio, roho ilimuuma bibia. Sasa mtu amejipanga, wasichana wamejaa hapa mzee Kuromiya lazima tumuone. Umeona? Oho. Wasichana wamejaa mzee, wanaweka ngumu hapa. Lazima wamuone Kuromiya, ensamu wao. Umeona? Binti anakuja, mwalimu ndo huyu. Kufika hapa, kama ndani yeye jamani, kazuiliwa. Hii ni issue ya wanafunzi wa kuhusu kubabake. Aibia mtu hataki kujua. Amna, ghafla katoka binti huyu hapa. Kaambia vipi? Kuromiya anaendeleaje huko ndani? Binti aligeuka, bibi aligundua huyu ameweza kuumia huyu. Mbona moyoni mwake anaonekana kuna kitu anaumia. Binti aliona wivu kwa sababu anampenda huyu kijana. Sasa angalia kitu jamaa wako kwa anafanya. Hao wasichana wanamshobokea, anajua labda mimi nimependwa. Kumbe jamaa anachagua mtu ambaye akimsogelea hisia zake zitampeleka yeye meno yake kutoka, ambayo atampelekea yeye kuweza kunyonya damu. Umeona? Moto huo. Unaona? Subiria kupendwa, subiria uone moto. Sasa akaona huyu hafai, manake usie bado meno yake hayatoki na yeye ana njaa ya damu. Bibi akatoka huku uisi amini, akataka kuzimia. Nini? Sema siamini, nimekaribiana na Kuromiya leo kwa karibu. Mwingine si akaingia mzee. Wamepanga na mstari mzee, hawataki kujua. Mwalimu anakuja kwa hata sikilizi mzee. Mwalimu analazimishwa kuingia. Wanasema mwalimu rudi, mwalimu panga mstari. Oh, mwalimu anaomba panga mstari. Ili mwalimu aingie kwa haraka sababu yana amri. Kaja kafungua hapa. Alichokuta Kuromiya.
君、
あ、
Kaambia nini?
自分が何をして。
Kaambia unafanya nini wewe?
運命の女さ。
Kaambia namtafuta mwanamke anayeendana na mimi.
女。
Mwanamke? Fated woman. Anaendana naye kiladha. Kaambia njoo huku, acha kuota mchana hapa ni shuleni wewe. Binti akachomoka chap.
でも
Kaambia wana wanafunzi wa shule wanafanya nini? Ngoja na wewe tuone. Mara binti naye akaanza kupimwa kitu. Oho. Kamgusa.
何？
Kaambia nini? Nini?
ぱり若い。
Kaambia lakini wadogo wadogo ndo wazuri. Wewe huwezi kuwa mzuri kwangu wewe. Akatoka mzee, kamwacha binti pale. Hili jambo lilimshitua. Wanawake ui! Mwalimu yuko nyie. Oho. Oho. Je, upande wa huku mzee, muda wa mapumziko kwa wanafunzi wabadilisha nguo wanacheza mpira muda wa mazoezi. Watu wanapiga boli huku jamaa kwa amejitenga peke yake afuata vuage hilo sweta mzee.
かすり傷。
Jamaa wangu yule mtu jamaa namna gani la peke peke yake lile.
の女さ。
Nasikia alikuwa atafuta mwanamke anaenda na naye. Nasikia mpuuzi kweli.
にはな。
Afu atakuwa na uchawi wa kuvutia wanawake huyu. Cheki, wanawake wanapita pita tu karibu yake. Ni balaa wakimbia wanamwangalia tu anakimbia kimbia mbele yake ili waitwe. Ghafla mpira ukamsogelea huyu bwana.
超悪い。
Oya, piga mpira huo.
おい黒宮。
Oya Kuromiya.
Jamaa kwa kakaamka mzee. Oi, kajikataa. Taki shida huyu. Wasichana yule kubabake. Wasichana wanataka kujua. Jamani, kwa nini unapata na wasichana wewe? Aisee, yeye wauma moyo sana. Okay, tuondoke upande huo nyakati za jioni, anarudi nyumbani lakini anaangalia, ana njaa huyu ya damu. Sasa atafanyaje? Meno yake haijamtoka mpaka kutana na mwanamke ambaye ataendana naye ndipo meno atakapomtoka. Haya, hawezi kunywa damu. Lakini sasa kila anayemwangalia mwanamke anaona mbona aendani na mimi. Afu ana njaa. Inabidi angalie sehemu atakaweza kupata msaada, maana ana njaa. Ndio utafuta maeneo moja huku kuna juisi. Eloy anatafuta kimiminika. Basi anaona kuna juisi hapa, mashine akaweza kutoa kipande cha juisi. Kabla ya kuchukua kuna mtu aliyekuja kumsaidia kuchukua. Kaambia leta hapa.
は卒業。
Kaambia umeshakuwa sasa. Utakuwa ujitambue.
ついて。
Njoo nifuate. Twende.
こんばんは。
Upande ule bibi aliamua kwenda kumtembelea Kuromiya nyumbani kwao. Ha, mwalimu wa Konokia, sensei, mwalimu sensei umekuja. Jamani salamu kwako mwalimu. Kambe baba, mwalimu sensei amekuja. Baba yuko jamani jamani. Hey, samani sana. Kwa mwai mara moja. Ndio mwalimu anapewa heshima upande wa Japani. So huku mtoto akitandikwa kidogo watu ni ui, mwalimu atanikoma. Angalia huku anapopewa heshima mwalimu anaheshimika kuliko vitu vyote.
やくん。
Kamba Kuromiya hayupo.
何
Kambo hajafika wala hajarudi. Shida nini?
か今朝怪我
Asema leo asubuhi bahati mbaya aliweza kuumia.
申し 訳
Kwa hiyo nimeona nje niwaambie samani kwa yote yaliyotokea.
怪我の心配より叱ってし
Kaambia tulikuwa nilikuwa na wasiwasi juu ya kidonda chake.
じゃなかったと。
Kaambia akasema aise, akasema lakini yule mwanaume hana shida, atakuja tu sio muda mrefu.
まあ男の子だ。
でおかげで
Kaambia jamani, mpe mwalimu kiti jamani akae. Yaani jamani mwalimu kaa jamani. Lakini mko hamna shida jamani, jamani hamna shida.
で
Kama tumletee kitu chochote aweze kupata chochote huyu.
す。
Sema mimi napenda hiyo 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 leta.
一生 自慢なん
Oho, hiyo hiyo naipenda hiyo. Akaletewa ile kinywaji moto moto ile nakuaga. Huku kwenu mnaitaga nini huku? Huku mnaitaga kama Malta, aileweshi lewesha lakini inanukisha mzee na ina harufu hiyo. Hatimaye tuondoke ile maeneo.
見てみろ。
Kuromiya aliweza kuletwa huku na huyu bwana ambaye anaonekana kijana bwana huyu na huyu jamaa wote ni mavampire. Hakuna kitu nataka kumuonesha siku ya leo. Mbona mfunua hapo. Kuromiya kufunua kukuta mwanamke ameweza kulala. Alishtuka. Sema amekufa huyu.
慣れりゃ殺さないように加減できる。
Kaambiwa ukishamtumia afi.
たいものは。
Ambao unajua kitu unachokipenda lazima uweze kukilinda. Hatimaye alimwamsha binti yule akaamka pale pale.
うんさ。
Kama ni kitu rahisi sana. Alifungua pembeni ya shingo, ana alama ya kung'atwa.
はい。
Akatoa meno ghafla, kamuuma pale pale binti huyu. Kumuonesha kwamba huyu kijana kwamba ukimuuma hafi, lakini unakuwa unamtumia kila unapokuwa na njaa ya damu. Macho alimbadilika pale yule bwana, kama ameweza kumuonesha akasimama.
やってみろ。
Kaambia na wewe nataka ufanye hivyo.
え？あれこれ考えずに。
Kaambia usisikirie kuhusu hilo, nataka ujaribu. Naona?
どうした？
Kaambia shida nini?
取っといてやったんだ。
Nenda fanya hivyo ninachokwambia.
腹を空かせた哀れな少年に。
Kijana mdogo fanya hivyo mara moja, mwisho utakufa njaa hapa. Kibidi kijana asogee, aone kama na yeye meno atamtoka au hayatamtoka. Umeona? Maana kama mwanamke anaenda na lazima atamtoka. Basi alipomsogelea, tuame upande ule tuje upande huu hapa. Mwalimu sasa, jamani wewe ni mzuri mwalimu.
だから言ったでしょ。
Mzuri kweli, ngoja nimwandalie kitu kitamu kidogo.
松田。
Changamshe kinywa. Sema jamani ni nzuri, umetoa wapi? Kwanza kuangalia onje itakuwaje, tamu au mbaya. Alipoionja tena ni tamu.
ない。
Huyu bwana anasema nje siwezi.
っていうか。
Yaani haiwezekani kabisa, mimi siwezi kufanya hivi.
嫌いなんだよ。
Kaambia hamna kitu.
だから、
Ukishajaribu tu mara moja, kila siku utakuwa teja, utakuwa unakunywa tu.
お前も。
Lazima unywe.
お前も
Kaambia mimi pia nitafanya hivyo.
稀にいるんだよ、お前みたいな潔癖症が。
Akaambia kivyovyote vile lazima unywe damu ya binadamu mwanamke umpendaye.
もういいわけではない。
La sivyo
でも見つからないよ。
utakufa. Sasa mimi sitamtafuta. Kaambia kwa nini?
って嫌いだから。
Kama nachukia binadamu.
嫌い。
Binadamu nachukia.
感情に
Sababu wao wanalialia, wanacheka cheka, wanapiga piga kelele, hiyo kitu ambayo siipendi mimi kwenye maisha yangu.
しいし、そんな下等な生き物大嫌いだ。何が
Jamaa wacha acheke mzee.
考えてみろ。
Kaambia mbona unachekesha sana we ndugu?
人間が豚するか？
Unafikiria nini kuhusu hilo?
Sasa binadamu kwetu sisi ni chakula, kwa uwezo fai kuweza kuwaogopa ama kuwachukia.
ほら。
Kamrudishia ile juisi yake anywe asije akafa. Maana hii kidogo itampa nafuu kuweza kujisikia nafuu mwilini, maana hataki kunywa damu.
うまい。
Binti amekata huku labu mpaka habari imeshatoka mzee.
私もご紹
Oho, ibidi waje kumuunga mkono maana amekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
翔太。なんだか私安心しちゃいました。こんなにあったかい親戚で。
いやいや、こう親戚ったってね、血がつながってる。
Anasema inaonekana mahusiano wako na mwanafunzi wetu yamekuwa mazuri kwa ukaribu.
ルーマニアに遠いし。
Anasema huyu ndugu yetu alikuwa anaishi Romania, kwa hiyo leo amekuja kuungana na sisi kidogo kwa muda hapa.
びっくり。ん？
それだ。
え？
それ。
Kaambia nini hiyo?
それ。
Kama na kitu nimekifurahia sana.
ヤ君にはびっくりドキドキ。
Aha, nikimwona mwanamume ananidunda sana nikimuona kijana. Kwa hiyo sina habari mpya, huenda amempenda kijana wetu. Kaambia kwa nini?
なんです。
Sema anafanana na mpenzi wangu wa kwanza.
キャー。
Ah! Oho. Jamaa kwa anataka kutoa na Kuromia anarudi nyakati za usiku kabisa. Ndo anarudi yani nyumbani. Kwa alibidi aje kumpokea.
6歳で
Asema alikuwa na miaka 16 kama Kuromia alivyo saizi.
すよ。それで
Na alikuwa ni wanafunzi kama na wewe.
うんうん。
Nini kilitokea?
のかな。
Akasema lakini nashangaa.
連絡とか。
うん、電話だとか。
Kaona tupe namba yake ya simu basi.
無理なんだ。
Sema haitawezekana kabisa. Kwa nini?
死んじゃったから。
Kaambia alikufaga. Jambo ambalo linamsumbua binti kidogo, aliona leo aongee kidogo. Na ghafla Kuromia anaingia pale pale, anapitiliza moja kwa moja bila kutoa hata salamu.
った？
Ile jambo binti lilimkera.
ほら、一緒に学校に行った彼女。
Kaambia alikuwa tunakusubiria wewe muda mrefu.
ダメだった。
Kaambia hamna.
振られたの。
Oh, binti alikasirika mzee.
そんなこと。
そう。
Kuromia afu anamwazake kuingia ndani.
こら
Kuromia! Mwalimu alimuita kwa hasira, njoo hapa.
よ。
Tunakusubiria kwa hamu alafu unakuja hapo unapita pita bila kusalimia, tulikuwa tunakusikilia, tulikuwa tuna wasiwasi juu yako. Kwa kwa nishukie ticha ananiitia nini huyu? Kaja mzee moja kwa moja. Kamcheki ile kovu, katoa mzee. Hamna hata jeraha mzee, hata kovu. He.
気がない。
Ah, ndio maana alikuwa anatumia mbinu kudanganya wasichana wetu, si ndio?
そうなんでしょう。
Si ndio? Unakaambia unanuka.
食べなさいよ。
Binti kwamba ananuka mzee akatupa na mbao pale pale.
ちょっとやご。
Jamaa kwa hii sio mada yetu, hii sio mada yetu, hii ya kwao hii.
ま、あ、すいません。
Njoo tunywe na Kuromia hapa. Yuko faster, yupo. Yaani amesepa.
ルカ兄は？
He, ameenda wapi tena? Sasa wamjui. Binti akatoka nje. Acha aanze kumuita Kuromia.
先生、近所迷惑。
Akaambia sensei, utasumbua majirani bana. Anakuja bwana.
大丈夫ですよ。
Kaambia usiogope kumuhusu, ni mwanaume atarudi. Achana naye huyo.
すいません、私。
Mtoto wa kiume kwa atarudi.
ルカ兄に会いに来たんでしょ？会えたからいいじゃん。
これからちょくちょく食べに来てね。
そうそう、先生と飲むの楽しみにしてんだからさ。はい。
はい。
Basi kijana alikuwa ameweza kukaa juu ya mti mkubwa. Amekaa kule anakunywa ile juisi. Akashangaa, mbona mimi kidonda changu hakifungi, huenda mimi nitakuwa vampire. Hivyo aliamua kuchana mkono wake kutumia ule mrija aliokuwa anakunywa. Unaona? Asikia hata maumivu kusema maumivu anasikia. Akanaangalia panakuaje. Umeona? Inasemekana kwamba damu yake hata haiwezi kuinywa. Ghafla pale panajishona pale pale. Akiwa anaangalia mbele ya macho yake, akasema aisee, kumbe ilikuwa ni kweli. Panajirudi panakuwa kawaida. Ah, se ngoma inazidi kusonga mbele namna hiyo, ikiwa ni picha moja kali Vampire Boy ya Kijapani. Chini ya usimamizi mkali wa DJ Hilo toka pande za Boma. Wewe usikose sinema hii hapa. Baba ni season 1 hapa na vipande 10, asio usije ukakosa hata kimoja.
哀れな少年の運命へ。
Kaambia huyu mtoto mdogo anashindwa kutafuta mwanamke anaendana naye. Ghafla binti anaamka ambaye kila siku anakuwa kama kisusio hapa.
もう一度。
Kaambia ni saa ngapi sasa? Kaambia bado ni usiku sana, tuendelee kulala. Unaona? Anamng'ata binti huyu. Pale pale binti anapita usingizi tena. Basi ndivyo anazidi kwenda. Asubuhi inayofuata binti alikuwa amelala, mzee amepitiwa usingizi tangu anywe jana pombe pale. Amesahau hadi kusahau. Lakini kuna message inaingia kwenye simu.
おいしい。
Unaona? Ase, usisahau baba ni utangulizi baba wa moto mnene hapa.
では、
Utangulizi mkali.
スポンサーの。
Season kali mpya mwaka 2018 imetoka hii. Hii ma DJ wengine hawajapata bado. Iko kwa DJ Hero peke yake. Hivyo tafuta Bablai, usiache kapita hivi hivi.
Ni utangulizi mnono kabisa wa sinema hii. Leo aliitwa na mabinti hao.
ちょっと。
Mbona kuomba sekunde moja jamani. Basi akabidi amwache mmoja, akamwambia we fanya fanya, unaweza unaweza, usikate tamaa. Binti alitoa barua kamkabidhi. Kumbuka mabinti wametokea kuvutiwa sana na bwana huyo. Bwana Kuromia amewavunja mabinti wengi moyo. Unaona? Baada ya kupewa ile barua yeye hajaki mambo ya hisia ya mapenzi wa nini. Aliitupa pale chini, lakini aliitwa na mtu mmoja.
気持ち踏みに。
Kaambia kwa nini unachezea hisia za watu wengine kama hivi? Nani walikuja?
すいません。
Kaambia samahani. Alipoisoma aligundua hii ilikuwa ni kwa ajili yake.
黒宮
Barua ya mapenzi yameandikiwa.
どう？
Kaambia chukua nenda kasome tu, ni mtu amekupatia kutoka hapa.
おはようございます。
Wacha binti aje mzee.
おはよう。
Oi, za asubuhi. Akamwacha mkuu wake akaja kumcheki kidogo huyo.
家に帰ったの？
Kaambia jana kwa nini kuondoka nyumbani? Kaambia unanuka. Oh! Hata binti asikie nanuka.
こずってるよ。
Oh, binti akaona Mungu wangu.
留守電入れといたけど、
Kaambia jana nilikuachia message mbona hujaisoma sasa hujanijibu usiku? Kaambia usiku binti anajiziba mdomo mzee.
はい。
公害感じで。
Anajua ananuka. Uhu, nanuka.
そが一番。
Binti anashindwa kuongea. Huyu bwana anamuongelesha. Binti akaona mama, siwezi enda ofisini hivi hivi. Lazima niende kwanza nikapige mswaki. Sasa atoke mbio mzee anafika ofisini. Akata kusalimia salimia maana anaogopa sana ananuka. Kaambiwa ananuka mzee asubuhi asubuhi anaziba mdomo. Oho, kaja kusoma message huo mzee. Oho, message nyingi jamani.
私。
Ah, sikujua. Anasikiliza ujumbe wa sauti aliotumiwa.
約束取り付けました。詳しくはメール入れておきます。
Kona ui. Oho, sasa najua ananuka baba. Chekishia hapo sasa. Hapo utapapenda mzee. Ujumbe umeandikwa tukutane leo saa 1. Kuna wacha aende kupiga mswaki mzee chooni. Piga mswaki wa kutosha mzee, sugua kinywa mpaka. Kati jamani mwambia ananuka, kwa akawa na wasiwasi. Yaani mwanamke ana shida kweli. Alisema ui, takoma leo.
ちょうどこんな学校で。
Chairman nitakuwa niko naye na mwenyekiti. Kaangalia hapo vipi? Kwanza kwa na shida? Hamna. Maneno masafi. Haya, kama kawaida anafundisha darasani kwa lazima aje kufundisha. Darasani hawatulii mzee. Haya, mtulie. Leo tuna kikao kidogo hapa. Kaa kimya. Kuna domo bwege mmoja kaamka. Kelele! Tulia! Kaa mtulie darasani. Watakuona nampenda Kuromia, nampenda Kaori, Kaori.
その練習を始めます。
Binti ilibidi aweze kuongea ni kama monta kwenye hili darasa.
ってください。
Kwa lazima aweze kuzungumza.
はい。
Kabidi jamaa aje kumsaidia. Maana si anampenda, anamshobokea. Njoni sasa mpange mstari mchukue karatasi. Watu wamegoma mzee. Jamaa aibikaje?
お年寄りの作って。
Kama tumeamua wiki hii tukawatembelea watu wasiojiweza tujitolee.
どうして練習
Sasa tuna mazoezi.
は部活。
Mwingine akasema tuna kazi za nje.
5分だけだ。
Akasema dakika 15 za kufanya mazoezi ya kuimba tu.
お前部活入ってねえじ
Akasema jamani tushakuwa kwenye klabu sisi watu wengi hapa. Wacha watu mzee waanze mielele mzee. Ho ho, Kuromia hapendi kelele. Akaona sasa huu ni upuzi. Hata anaondoka jamaa moja akamwita Kuromia!
ゃんだよ。
Unaenda wapi?
静。
Kaambia naenda sehemu moja tofauti. Watu wacha wacheke mzee. Jamaa anaona jamaa anadharau mzee.
宮君は初耳だ
Kuromia atakuwa mara yake ya kwanza kufanya hivi, kwa hiyo lazima tumueleweshe.
ことなの。
ボランティアってな。
Akasema nini volunteer? Kujitolea?
とぼけ
Wasema anaongea nini huyo? Huyo anaongea tu kwa kipuuzi, nitamzibua. Kaambia tulia tuongee naye tumueleweshe.
よりやハ ンディ
Anasema tunasaidia watu wasiojiweza, watu wenye ambao wana viungo vyote nini, watu wasiojiweza walemavu.
他人のためにタダで。
Kaambia ni point ambayo eleweki.
まあ
Kaambia inaonekana kidogo lakini kama sinaambia mimi sijakuelewa kitu wote.
助け合いの精神なの。
Sema lakini katika kufanya jambo la kuonesha wa furaha tu wale wazee.
族。
Kaambia ni jambo la kujifurahisha kibinafsi.
自分がやりたいだけ。
Kaambia kivipi? Kaambia ni kazi yako binafsi kwa manufaa yako peke yako, lakini mimi haiwezi nihusu.
くだらない。
てめえちょっと待てよ。
Sasa kajikosea mzee. Sakatupa ngumi mzee jamaa na ama. Yuko faster kinoma huyu hapa. Cheki. Kwa darasani kabidi waanze kuleta vurugu mashi nyingi sana hapo darasani. Umeona? Sasa ni noma hii baba. Angalia huku sasa. Sasa wanamshambulia pale alipo haipo. Binti anajaribu kuwasimamisha, jamani mtulie. Jamaa yuko nyuma ukashapotea kitambo sana pale. Wanamtafuta sasa yuko wapi? Wanamtafuta yuko wapi? Lakini jamani anapotea yuko fasta yule kule. Binti anawanyamazisha lakini asikie. Koromiasi akaona ile karatasi akazipiga zikadondoka chini mzee.
Yule kule. Ah, wewe. Wanamfuata. Hapo sasa yuko faster ni anapotea. Wanashambulia lakini ameshatokea upande wa pili huko. Huyu kijana sio kawaida mzee, weza mimi. Huyu ni vampire baba. Wewe. Sasa huku fujo ikawa imezuka hapo darasani.
一体何なの？何があったの？高木さん？
Sasa binti akaa ikiwa pale.
あのこと。
Akasema mwalimu amekuja, nini kinaendelea hapa?
こと言ってさ。
Akasema yule kijana sio kawaida yule kabisa. Sio kawaida yule.
あ、みんな。
Kaambia Kuromiya wewe tena lazima ushirikiane na wenzako darasani. Kama ametoka mzee kwa hasira.
みんな片付けて。はい、早く。
Basi binti ilibidi aweze kuziokota zile karatasi ambazo tayari zimekwisha kuwa zimeathirika.
なんだから、学室にね。
Umeona? Basi watoto wakawa wanaweza kukaa na kutulia, ambapo sasa
We are now facing
basi ilibidi aanze kujifunza Kiingereza, lakini huwezi amini Kuromiya hakuwa darasani, ambalo ni kosa kati ya sheria za shule, hairuhusiwi kukosekana kwenye ile darasa, kukaa mbali na darasa.
pro
Unaona?
先生、昨日はいえい
Ilibidi simu ipigwe kutoka shuleni kwamba bwana kijana ameweza kuonekana darasani hayupo. Umeona?
え、ルカ君。
Akasema Kakanga hayupo darasani.
ええ。
Kama naelewa.
わかりました。
Akasema pia mimi naelewa.
どうぞご心配なく。
Kaambia msijali kuhusu hilo, nitafanyia kazi. Unaona? Taarifa zikika, oya.
か君が
Nini kimtokea kwa Kuromiya?
ここからいなくなっちゃったの。
Kaambia anasemekana kwamba shuleni hayupo.
ああ、
Kaona
いい天気。
itakuwa ni hali ya hewa nzuri amependa huyu dogo. Mzee akarudi kulala. Basi binti baada ya muda mchache kuweza kupita, binti alienda kuchapisha karatasi mpya baada ya zile kukanyagwa kanyagwa darasani zilikuwa zimeweza kuondoka.
いえ、がダメにした楽譜コピーし。
Akasema jamani, nimekuja kuzisambaza hizi karatasi, naomba unisaidie kuzisambaza. Binti alikuja kuomba kwa upole, mwalimu alielewa binti yule anamaanisha nini. Hivyo alichukua zile karatasi akamaliza kuzisambaza. Basi baadaye binti ilibidi aweze kuelekea darasani, kuna chumba cha muziki ambalo agiza watu wote waweze kufika.
ま
Binti alikuja huku nipo anapiga piga piano anajifunza muziki. Anasema huo ni muziki unajulikana huu. Bibi aliona amefanya juhudi kidogo, kwa alifunga mlango na alianza kuwafundisha muziki. Kama hivi tunaweza kuona binti anapiga piano vizuri kabisa, ambao wengi wanashindwa kuweza kushangaa. Lakini piano hii anavyoipiga kuna vidole vya mwanaume tunaviona. Alivyokuwa akipiga yule bwana Kuromiya ndivyo anavyopiga yeye, kama alivyokuwa anapiga mpenzi wake wa kwanza. Unaona? Nakwambia filamu usikose, love story moja kati, tunavyozidi kusonga mbele nazidi kuwa moto.
夏川誠先生、夏川誠先生、お電話が入っておりますので、至急職員室へお戻り。
Lakini ghafla kuna alipewa taarifa kwamba simu ya mwalimu fulani inaweza kuitika, kwa hiyo mara moja aliweze kuondoka kufuata ile simu. Simu inaonekana imetoka nje ya shule kabisa. Hapa alifika kama kuna simu imetoka nje ya shule, ilikuwa ni polisi wamepiga.
先生、警察。
Basi alipokea mara moja na akapokea.
お待たせしました。夏川。
Anasema mimi Natsukawa sensei. Aliitwa polisi kwamba jamaa anasema sio kijana wa ajabu sana, alikuwa amekaa hapa.
来て。
Nilimwambia akae hapa, navyoongea na wewe ghafla nashangaa alipotea kwenye macho yangu ghafla.
も一緒。
Yaani alipotea ghafla ya kunishangaza kwenye macho yangu.
どうもありませんでした。
Akasema nitamfundisha vyema jamani, naomba samahani.
今日で学校は辞めた。
Akasema lakini alisema atakuja tena shuleni kuanzia leo. Akasema ataacha kuja shuleni.
何しに来た。
Huyu bwana aliondoka kule, alikuja kumtembelea vampire mwenzake huyu ambaye ni kama kiongozi kwake.
無理だ。
Kaambia naomba uniondoe kwenye ulimwengu, mimi sitaki kuweza kukaa tena huko.
いい。
今のお前に帰る場所
Kaambia ukisha kuja huku huwezi kurudi kule mpaka unywe damu kama umekamilika kuwa vampire. Ndio nitakurudisha kwenye ulimwengu wetu wa mavampire.
では
La sivyo nimekuleta kukutafuta chochote uweze kupata kunywa damu. Anasema usipokunywa haya meno asipokutoka huwezi enda.
よりあと一日で済ましたやつがいる。
Anasema siku ikiweza kupita mwezi ukisha tumeweza kuchomoza, lazima uwe umekunywa damu ya binadamu. Sema kuna wenzako ambao wamekuja hapa tayari wameshafanikiwa mara moja kabla yako. Wewe ulikuja hapa kabla, lakini wameshakuja kabla yako na wamekushinda. Wamekunywa damu kwa haraka, umeshakamilika kuwa vampire. Unaona? Aliamua kumuonesha yale meno ya vampire kwamba huyo amekuja na ameshakunywa damu ya binadamu. Unaona? Jamaa anashangaa. Kaambia ndio.
長々いればうんざりもす
Kama jinsi tunavyozidi kukaa hapa ndivyo wanavyozidi kuathirika.
る。おい。
Unatakiwa ufanye haraka iwezekanavyo uweze kuungana na sisi, la sivyo utakufa. Unaona? Maana utakufa na njaa. Na binadamu chakula chake ni vampire, ni damu. Unaona? Alimfahamisha kabisa huyu bwana mara moja kawa ameweza kupotea. Unaona? Ha, alilia kwa kelele mpaka kioo ilipasuka mzee. We. Baada ya watu wote kuweza kuondoka kupita na mambo kama hayo, binti alibidi akae mpaka usiku akamsubiri Komiya aweze kurudi hapa, kwa sababu begi lake aliweza kuacha pale shuleni. Hivyo ilibidi aweze kukaa kumsubiria Kuromiya aje. Binti huyu anajikuta anashughulika sana na huyu bwana kwa sababu anafanana na mpenzi wake wa zamani wa kwanza, na tujui nini kilimpata. Tusonge mbele. Upande wa kukumbuka, alishaweka ahadi na huyu bwana kwamba leo atakuja kula dina na mama yake anakuja hapa.
理事長。
Kaambia chairman, yani ni mkuu wa ile shule.
でいいわ。
Kaambia wakati kama huo nitakuwa niite mimi mama, kwa sababu mimi ni mama yako, tuko nje ya shule.
ありがとう。
Anasema mwanamke anakuja sasa hivi hapa. Akasema hamna shida, tamsubiria. Lakini binti huku akati anakwenda sasa kwenda kule ambapo ameitwa. Alibidi apige simu nyumbani kwa kina Kuromiya. Anajikuta anaingia kwenye kumshughulikia huyu kijana isivyo kawaida kuliko vyote.
あ、先生。
Anasema sensei, hii simu ya Masa.
ルカにはまだ。
Haya, ngoja nikuambie bado hajarudi mpaka sasa hivi.
たらすぐ先生に電話し。
Kaambia naomba akirudi muweze kunipigia simu kunifahamisha eh. Basi akati ametembea anafika mbali sana. Alipata hisia fulani. Mbona kama Kuromiya nimemuona hapa nyuma? Bidi ageuke. Mbona kama nimemuona hapa nyuma? Ilikuwa ni usiku kabisa huu. Bidi aje mbio mbio kuja kumwangalia huyu kijana. Hapa alipochungulia kuna chumba cha muziki, alibidi afungue mlango na hatimaye aliweza kumuona Kuromiya amekaa hapo ndani kimya peke yake. Kamwambia kwa nini?
どうしてここに？
Kwa nini uko hapa mpaka saa hizi?
帰る場所。
Sema sababu sina sehemu naweza kwenda.
家があるじゃない。っ
Kaambia unako nyumbani kwako si pale? Kasema pale sio dunia yangu.
て何よ。そんな大層な。
Anasema namaanisha nini usiposema kwamba hii ni dunia yako?
笑っちゃうな。そういうのって。
Anasema watu waliokata tamaa maisha ndio wanasemaga hivi.
甘えて。
Walioshindwa kufanya mambo yao kwenye maisha ndio wanasemaga maneno kama hayo. Kwa nini wanasema hayo? Kasema hivyo ni kweli. Binti aliona huenda ni utoto.
必ずあるよ。
Akaambia lakini usijaribu kufanya kitu kama hivyo. Ndugu zako nyumbani wanakusubiria.
親戚の家だって。
Anasema una sehemu nyingi ya kwenda, kuna shule, kuna kila pahala, kuna ndugu zako kule nyumbani, unaweza kwenda pia.
生きる場所？
Anasema lakini sio sehemu yangu, unaweza kukaa.
って。
Anasema kila mtu ana sehemu yake ambayo anaweza kusimama kwenye maisha yake yote, atakaa sehemu hiyo milele.
私はそう思ってるから。
どうせ。
Hicho na kitu unachokiamini. Anasema ni bora kufa lakini.
まだ16。
Anasema una miaka 16 unaongeleaje mambo ya kufa? Anasema kuwa na miaka 16 ni zaidi ya kifo, bora nikafa. Umeona?
16歳で。
Kwa sababu mtu miaka 16 ni bora ukafa kuliko kuishi na miaka 16. Binti alimkata kofi mzee. Maneno gani unaongea mabaya kama hayo?
ちょっと。
Kamba usije kujaribu kusema hivyo tena. Binti pale pale akadakwa na uchungu mzito.
悪いと思ってないのに謝る。
Anasema nafikiria kila kitu ni sawa kwa kuomba msamaha, na usije ukaomba msamaha wakati hujui kosa kitu chochote kukifanya. Pale pale binti alianza kulia kwa uchungu mkubwa. Huyu bwana aliondoka pale kwa hasira kwa sababu alipigwa kibao, na isitoshe binti huyu maneno yale yalimfanya binti jamaa huyo aweze kulia. Pale pale binti kumbuka na msongo wa kumkumbuka mpenzi wake mwenye miaka 16 ambaye alipoteza maisha. Unaona? Kwa hiyo ilimpelekea kuweza kulia, na mtu huyo anafanana kabisa na huyu kijana. Unaona?
Lakini kijana mwenyewe anaonekana kama sio yeye kwa sababu hana kumbukumbu yoyote kumuhusu binti.
逃げることがで
Hatimaye huku alimsubiri bibie sana. Ilibidi bwana atoke pembeni kumpigia simu kumuulizia yuko wapi. Kamba ujumbe unakosekana upatikani kwa sasa, unaweza kuacha ujumbe wa sauti.
うん。
Basi mara moja aliweza kuacha ujumbe wa sauti.
うん。ああ、そっか。それじゃあ仕方ないよね。うん。それじゃあ。すいません。急用ができたらしくて。もちろん生徒のことで。
仕事熱心はいいことよ。教師としては。
Asema samahani, naona binti amepata dharura kidogo kutokana na mambo ya shuleni, kwa wale wameshindwa kufika. Mamake akamwambia ni bora anavyoshughulikia kazi ya shule kuliko mambo ya nje. Bibi alifurahi kidogo.
ルカ君には心乱される。
Hatimaye bibi alikuja kukaa na kumsubiria Lukakang mpaka huku kwao.
くりじゃんね。
Unaona?
うん。
似てません。
Lakini huwezi amini.
全く似ても似つきません。
Anasema anafanana na yeye lakini yeye hakuwa kama huyu mbona?
飲みますか？
Anasema anamaanisha nini?
父さん。
Kamba tulia kwanza baba. Watu mpatie kinywaji kidogo, huenda apoteze mawazo kidogo.
私、
Anasema mimi nakwenda kumtafuta. Nakwenda kumtafuta.
大丈夫よ。
Akaambia usijali kumuhusu bwana.
帰ってくる。
Anasema atakuja hivi karibuni.
できます。
Anasema mimi naenda kumtafuta nimesema. Oho. Sasa mbona ameenda kumtafuta?
そうね。
Akasema tuandalie tu kinywaji kidogo wote, hamna shida. Mwache aende atakuja. Haya. Bibi aliingia mjini usiku kabisa kwenda kumtafuta huyu kijana. Unaona? Anajikuta akiingia katika shughuli. Unajua mapenzi bwana hayanaga ile kitu ya kujizuia. Kwa binti anajikuta anaingia kwenye kazi nyingine ya ziada mpaka nyakati za usiku kumshughulikia huyu mwanafunzi mmoja ambaye anafanana na mpenzi wake. Maana anaonekana akili yake vizuri haiko vizuri, jambo ambalo linamfanya yeye ashindwe kujizuia. Unaona? Alikuja kumtafuta mpaka maeneo watu wanakocheza magame kwenye makompyuta yote, internet wote walikuwa wanafanya shughuli hizo. Hakuweza kumuona mpaka sehemu anachezesha magemu, lakini hakufanikiwa kuweza kumuona. Alijaribu kuja kumtafuta maeneo ambapo alikuwa anapendaka kukaa. Kaita Koromia, kama amemfananisha kijana mmoja na Koromia. Kaambia samahani, nimekufananisha. Unaona? Alikaa kuita mpaka kachoka. Sema alikata tamaa, ilibidi aje kupumzika, lakini bado aliendelea kumtafuta. Uchungu mwingi ulimjia. Hatimaye alikumbuka
人間なんて
maneno yake alikuwa akiweza kuyasema huyu bwana.
16 歳。
Na alikumbuka kwamba baada ya pale alipoongea ile maneno saa ile alimpiga kibao. Na aligundua,
私が
hilo ndo kosa langu nilifanya, nilimpiga. Ndo maana ameondoka. Binti anaanza kujilaumu mwenyewe. Wakati anaondoka alihisi na kweli kwa mbali kabisa aliuona mwamvuli mwekundu ambao umejifunika Koromia maeneo ya mtoni huko. Kuna mtu ambao unaweza kupita hapa darajani. Alimuona huyu bwana akiwa anatembea na mwamvuli afu akiwa ana wasiwasi. Bibi akamwita Koromia, akamwahi, kazana labda anataka kuja kujirusha huku kwenye maji. Unaona? Alimkimbia, usifanye hivyo tafadhali, usifanye hivyo, usijiue. Maana mara mwisho aliongea mambo ya kujiua, mwamvuli kwa umedumbukia kwenye maji. Unaona?
死なないで。
Kama tafadhali usife, alivyo akamkumbatia namna hii.
死なない
Kaambia siwezi kufa. Binti alimkumbatia hiyo baba.
んだ。
Kaambia mimi siwezi kufa. Sema alimwangalia bibi huyu. Sasa bibi anapomwangalia mbona anafanana na mpenzi wake kabisa. Sasa ajikuta baba huyu mwangaliano huu sio. Binti akateleza bahati mbaya kwenye maji. Si. Sasa kuwa makini hapo. Unaona? Alipoangukia bibie kwenye maji na huyu bwana, kuna kumbukumbu fulani inamuingia kwenye Koromia kwenye akili yake. Unaona kwamba alishawahi kuingia kwenye maji. Unaona? Kuwa makini kuisikiliza picha hii. Aliwahi ingia kwenye maji akana mwokoa mtu na bibie tunamuona yuko nchi kavu. Umeona? Sasa huyu aliingia kwenye maji ni nani? Anafanana na Koromia kabisa. Unaona? Anafanana na Koromia kabisa. Anaonekanaga aliingia kwenye maji kama hivi, lakini ghafla aliweza kuzidiwa na maji. Baadaye Koromia anatoka upande wa juu. Ni kumbukumbu ambayo ilimwingia kwenye akili ghafla. Alipotoka nje ya maji akafanya anataka kufanya nini? Unaona? Hii ni kumbukumbu ambayo ilimjia kwenye maji, ambapo bibi alifanya makusudi kumtupia kwenye maji ili aweze kukumbuka ile kumbukumbu, huenda huyu ndiye mpenzi wake anayemzani. Unaona? Mambo hayo. Cheki kwa makini season hii hapa. Lakini huko Koromia baada ile kumbukumbu Ikaisahau tena, kwa akumbuki kitu. Ile kumbukumbu ilimjia ghafla alipokuwa kwenye maji. Unaona? Lakini ghafla mwezi unakwenda kuwa full moon. Na manake meno ya bwana Koromiang sasa. Kwa makini hapo. Cheki picha hii hapa. Na ile picha inaonekana pale ni picha iliyoko pale ni ya Koromia kabisa, yule aliyoko kwenye yale maji na yule binti. Ina maana huyu ni mpenzi wake na binti wa zamani. Mbona amkumbuki? Cheki mambo hapo. Bibi akawa anacheka huku namna hiyo akishangilia furahia maji bana pale. Lakini kumbuka mwezi umeweza kuwa full moon. Ghafla Koromia alianza kujihisi hali ya tofauti kabisa. Bibi akiwa anafurahia kuna kule ya juu chochote. Unajua nini kilitokea? Alianza kujisikia hisia fulani mbaya. Umeona? Angalia hapo. Alihisi kuna mabadiliko fulani kwenye mdomo wake. Nini? Manake sasa mwanamke alionaye karibu ndiyo anayefaa amnyonye damu. Angalia hapo. Manake kwa sababu yale meno ya vampire yalimtoka. Unaona? Kisha alimcheki binti namna hii. Wewe wazee, usikose katika sehemu inaweza kufuata ni sehemu ya pili bablai, episode ya pili ya moto mpya kabisa, wapo anajulikana kama Vampire Boy. Nini kinakwenda kufuata mimi sijui, katika sehemu ya pili ya moto mnene hapa, ambapo sasa Koromia ametoka na ile meno ya vampire, kwamba binti yule aliyeko naye karibu ndiye anayefaa aweze kumnyonya damu. Damu yake inatakiwa aweze kupatikana kwake ili yeye aweze kuishi. Je, atafanikiwa kumkamata binti yule na kumnyonya damu? Hatuwezi tambua hilo baba eh. Twende na nyinyi katika season kabisa kali namna ili hapa la Vampire Boy. Kwa uzamini kibao, watu kibao wanashughulika kusambaza picha hii hapa. Hao wanajulikana kama vile pale kwa Baba J Digital Studio, bila kusahau Mr Matunda pale CCM ambaye anahusika sana kusambaza filamu hili hapa kwa Mr Matunda pale CCM, bila kusahau Gift Movie Pointer barabara Dorcas Bablai pale chini, teremka kabisa pale utakutana na namna hiyo namna hiyo. Amana zote ziko pale za DJ Hero zinapatikana pale, nenda ulizia pale 0742140135 namba zangu za simu kama utapenda zaidi kuweza kupata vigongo vikali kutoka kwa DJ Hero toka pandi za Buma namna hiyo 0742140135 namba zangu za simu. Tusonge mbele na picha kabisa moto muru wa hili hapa linajulikana kama Vampire Boy. Maridadi kabisa, tukiwa tunamalizia episode ya kwanza huku visit us at Drama Craze Night, lakini pia ukitaka DJ Hero anapatikana mitandao ya Facebook, Twitter na mambo kama haya.
みくだらな解け。
Katika sehemu ya pili tutaweza kukutana matangulizi tunakutana navyo ndio kama tunavyoweza kuviona katika sehemu ya pili.
のことくれなど人間
Hivyo ni mambo ambayo tutaenda kutokana nayo kwa matukio tutaenda kukutana nayo katika sehemu ya pili.
口を終わりにする。
Kwa makini hapo.
やめなさい。